Pita waanza wewe kwenda.
Embe msenge.
Ishuke, ishuke, una lipi la maana la kuongea basi ishuke.
Wewe unalipi la maana Chimami, nilikwambia wewe unitalii Katari.
Ishuke. Ah, ushapandishwa unataka kuongea nini?
Wewe umekuja juzi na miezi 8, mimi na miaka 10 na miaka 8.
Kinembe kilokosa fensi wewe, mbuzi.
Umesikia? Ona miezi 8, mimi na miaka 8 huwezi niambia lolote.
Hebu kwenda fogo tu na kipilipili chako kama mafuta.
Nakwambia kama mwanamke kweli tuonane. Mbona kataa tuonane?
Eh, mimi mwanamke unataka kuona unifanyeje?
Mbona tuonane? Tuonane Chimami, tuonane tumalize ugomvi.
Eh, kwenda ulojaa kipilipili kichwani, ujue kupaka dawa.
Amani, mwambie nionane naye huyo. Mwambie nionane naye kama mwanamke kweli nionane naye. Mwambie nionane naye.
Toka panda uba uje, panda uba uje. Sasa hii mpita ya pili unalipia na ufiki.
Kwanza sasa nakwambia tuonane hapo, ajua.
Hiyo mpita ya pili unawalipia na ufiki dada, wacha sifa.
Si metro yako yaitwaje Qatar University, tuonane Qatar University.
Kinachokumaliza ni sifa dada.
Tuonane Qatar University.
Yaani kinachokulazimisha wewe ni sifa dada.
Ile siku wachamba chamba kwenye nyumba za watu.
Ufiki kila ukisema waja ufiki dada.
Wachamba nyumba za watu, kwenda zako malaya wewe, utaniambia malaya wa damu wa Katari wewe.
Kwenda kafirwe huko na mume wako alioka hapo aliochukua mafuta nyoi.
Ulikaa mkimbizi baharini, sasa kuja Katari wafanya malaya.
Wewe kwenda.
Mkimbizi baharini uliuza kuma ukashikwa. Uliposhikwa ukapelekwa nyumbani, sasa kuja Katari.
Kwenda dada.
Katari sauna market wauza kuma na Bangali.
Wewe kafirwe.
Kwenda zako chefu, peleka mkundu kwa Bangali wa 50-50 ndo Bangali wananunua. Wakenya hawakutaki.
Matusi yako hata hajavuka feri dada. Matusi yako hajafika feri baba.
Wakenya hawakutaki. Wakenya
Matusi yako hajavuka feri dada, nakwambia matusi yako hajavuka.
hakuna Mkenya anayekutaka shoga yangu. Maana kama ni mkundu wengine hawali mikundu.
Utakufa kwa presha dada, utakufa kwa presha. Ndoa unaowewe lakini wasichana wote wasiokuwa na ndoa, wewe ujiheshimu.
Wabangali ndio atafira mkundu wako mweusi. Alafu ujue kuoga shoga yangu, maana wanuka kwapa.
Nakwambia ujiheshimu.
Wanuka kwapa.
Waambiwa matako ya njia vilengelenge dada, matako ya njia vilengelenge dada, kajue kuosha na kupaka mkorogo itakuletea matako dada.
Wanuka kwapa, nakwambia ujue kuoga. Mwanamke gani wewe? Wewe unajua mwanamke ungekosa radhi ya babako na mamako wewe.
Ah, maradhi gani babako mwenyewe ashika vilinge, babako mchawi, ndio maana radhi sina, babako mchawi mwanga na umo.
Radhi yenyewe hauna. Mamako mwenyewe aliniambia hauna radhi na babako aliniambia hauna radhi.
Amba kukupigia simu video call kwenye misuti.
Hauna radhi ya wazazi, ndio maana uliachwa kuchamba tu. Laana zilikushukisha kwa TikTok, kaza kutukana kwa TikTok tu.
Ah, kwenda dada, una la maana kwenda
Hauna kazi yoyote, kazi yako kutukana watu kwa TikTok tu.
Ah, kasagaza uko na matiti yako ya kuonyesha.
Mkundu wako mwili mzima. Kwenda zako, nenda kasage huko, maana unakwiru hujatombwa.
Ah,
Hasira zote najua mkundu utapata Mbangale huo.
nakwambia wewe mume wako kaseme naye, maana mume wako anahangaika kwenye matiti.
Kunjua. Nikwambie kitu kimoja Amal. Mimi ukitaka kusali na mimi unitaje babangu kabla sijakutajia mzazi wangu. Mimi sipendi mtu anitaje mzazi wangu. Kwa sababu gani?
Angalia Amali Sonko,
Ugomvi wenu mimi siujui kutoka jana. Siujui ugomvi wenu kutoka jana Malisonko.
Amali Sonko,
Mimi imenisikia mpaka aliponitajia babangu kutukana babangu ndo nikaomba friend request ya Malisonko kapanda kwako.
Amali Sonko. Wacha kujifanya wewe ndo una uchungu wa mzazi.
Urongo kweli?
Mimi pia nina uchungu wa mzazi. Wewe ulinitukania mama yangu kitambo kile, usione kama wewe kutukana baba ndo mimi sikutambua.
Sasa kitambo kile, huu ni ugomvi wengine, mimi hapa kuna ugomvi wangu Kuna ugomvi wangu mimi kwa babangu.
Wewe kama ulikuwa na uhuru wa kumtukana mama yangu, kumtukana baba yako, usione kuwa umefanya jambo kubwa. Ukimtukana wa mwenzio, waambiwa ukiua na panga utauliwa na hiyo hiyo panga.
Ngoja nikwambie Chimami, alafu mimi Chimami siwezi teta na mtu ambaye simuoni.
Umenitukania mama yangu, nimekaa kimya, sikukujibu.
Ona Amal. Ona Amal, mimi siwezi kuteta na mtu ambaye simuoni, wala nasikia vibaya.
Leo nimekutukania baba yako, kaa usarende.
Nataka nitete na mtu muone live to live.
Kama imekuuma tafuta maji unywe.
Kwa sababu Chimami mimi hanishindi. Chimami kwangu ni mdogo kama nishampiga hapa kwangu, hanishindi.
Au
Hanishindi kwa live.
umempiga nani wewe? Umempiga nani?
Kosa radhi ya baba yangu na mama yangu, na hapa ipo kachi ama naweza kukushikia mshahara mimi, hanishindi.
Mshenzi mmoja, kwa shida gani za kupiga mtu pumbavu mmoja wewe? Wa kumshinda nani wewe pumbavu? Hata kujipiga kifua wakati mimi niko Doha, njoo huku mimi ninapoishi.
Hanishindi huyo, kwangu ni mtoto. Kwangu ni mtoto sana, hanishindi.
Malaya wa zamani, mtoto wa zamani, mtoto wa sana ndio mwanao uliomzaa ukamwacha Kenya ndio mtoto wako sana.
Na kama haamini, mwambie kesho ukutane naye. Amen, mwambie tukutane kesho. Mwambie tukutane mimi na yeye.
Mimi si mtoto wako. Kwenda huko.
Tukutane kesho mimi na yeye. Tukutane kesho mimi na yeye.
Hata wewe maana wewe ndio una shida na mimi, wewe ndio una shida na mimi ambaye mimi sikushindi, nitafute mpaka unipate.
Tukutane. Aseme mahali pale tutakutana mimi na yeye.
Wewe si Doha ni ya kwako.
Nakwambia tukutane mahali, mwambie tukutane Amani, alafu ajue mimi na yeye naye ambaye ashindi mwenzake.
Nakwambia nitafute.
Mimi sipendi kuongea watu mimi simuoni.
Ah, kwenda malaya wa zamani wewe, ulojaa mapele kwenye matako makubwa.
Ah, malaya wewe, wewe ndo malaya, maana kama ulikuwa si malaya Chimami, usingetombwa chooni kwangu.
Kwenda huko, kadondokee huko. Kwenda huko msenge mmoja wewe.
Basi unitombwa chooni kwangu wewe. Utombwa chooni kwangu, kutombwa chooni kwangu.
Ah, ya zamani hayo. Wewe ulotombwa wewe usisahau na nyodo zako ukiwalilia wewe ulipokuwa Malawi ukijiuza kule ukitizama na biriani.
Aziza kukufia mkundu chooni kwangu mwezi wa Ramadhani wewe. Mwezi wa Ramadhani mzima mtoto wa Kiislamu afirwa mkundu. Eh? Aziza kukufira mkundu wewe.
Usahau kizama na jembo tu wavurugwa nzima.
Aziza kukufira mkundu, sema yes ama no.
Wewe una lipi la maana wewe kwenda huko msenge mmoja huko na babako mchawi mwenye kupa kiburi.
Ramadhani nzima pia na mkundu. Ah, wewe mwenyewe ulikosa radhi, wewe lana zilikujaa tele, watamani ndoa, kuolewa uolewi.
Babako mwanga ndo anayekuja kupa kiburi wewe. Huo mwanga ndo anayekupa kiburi.
Amali, unitia nini hapa?
Basi mwambie awange vizuri kwenda huko.
Unitia nini Amali hapa? Unitia nini?
Ah, umeitwa ama umejileta mwenyewe? Umeitwa umejileta mwenyewe.
Amali ndo aniita, Amali aniita, Amali uniita ama kuniita?
Ah, kwenda toka kama ulivyokuja Shibamiti. Unaitwa kani una mume wewe kwenda kumpigia ukamlisha.
Akwenda kumamako wewe msenge, mwenyewe ulikosa radhi ya babako.
Kashike matende ya mumeo huko, pumbavu mmoja.
Babako mwenyewe elewani naye.
Wewe una mume lakini ukaambia una mume, wewe una ndoa kama unahangaika na ulimwengu.
Babako mwenyewe ulikosa radhi ya babako elewani na babako, umjui babako nani?
Katetee matatizo ya mume wako, ndoa.
Na ndoa, shoga yangu, na ndoa, na cheti na ndoa mbili.
Shoga yako nani mwenye shoga yake nani hapa wewe?
Wewe hujapigwa kama ndio utainama, utatombwa, uendelee kutombwa.
Mama una ndoa.
Nakwambia utatombwa mpaka kufa kwako.
Katombwe wewe.
Na nilikwambia siku ukiolewa natembea tukutuku Katari.
Ah, kufa kwangu unakujua kwenda huko.
Hiyo kitu nilikuwekea.
Hebu kwenda na matiti yako matinginya huko, shenzi mkubwa wewe. Una lipi la kuniambia? Umbaki kulaani laani tuna mtoko wa kiume hata hujui atakuwa nani.
Jamani, simutulie.
Hauna mengine ya maendeleo, una gari hapo unapoongea. Una gari la wewe una gari.
Wewe una gari. Wewe zungusha, ngoja nikwambie.
Mali soko unipandisha hapa kwa ajili ya huyu aliyokosa radhi za watu kwa TikTok kama kwa ajili yako wewe.
Mtia aibu dada, mtu mzima wa Ah, utachagua wewe mtu mzima kuchu, utachagua
Niliwapandisha muelewane.
Ũkĩrĩ
wewe, utachagua wewe, utachagua wewe, mtu mzima kuchu mwenye kinene cha simba.
Sitaki kuelewana naye. Masoko yeye nilimwekea wanted mpaka nimpige. Hiyo nilimwambia mpaka nimgonge. Siwezi elewana naye huyo.
Chagua wewe, kwenda kijicho baridi tu, mwenye kazi huna.
Nilikwambia mpaka nimpate nipige na akajificha sana. Alafu ile location mpya niko nayo.
Enda wewe mwenyewe una uhaba wa damu, una uhaba wa damu enda.
Hicho kilokesheni chako kwenda zako nenda kwa kinyumba chako cha kikaburi. Piga viko kwenye kinyumba cha kikaburi.
Hebu bakini.
Kitanda cha 1 by 6. Danga umeishia.
Mwambie naonesha kitanda chake, kitanda kimjaa magologolo tele.
Eka watumishi shoga yangu.
Rũciũ
Sare sitamani.
Mwambie aingie kitanda kimjaa magologolo tele.
Anga wewe.
ali apply before
Una hata kitanda cha kuonesha, kitanda
Hebu mimi natoka
nataka
kimjaa
mali sio
aende
magologolo tele dada.
jamani, kana maneno utanitafuta.
Dada, una kitanda cha kujiringia nacho dada.
Danga tu.
Dada, kitanda chako kimejaa magologolo tele. Mwambie aoneshe kitanda, kitanda hichi hapa.
Mothe.
Mbona umeshuka dada? Fungua mama. Fungua uoneshe kitanda unachokiringia nacho, kitanda hujaza mairizi chini. Mpumbavu mmoja wewe. Mwenye kuringia kitanda, kitanda kenyewe tangu 1920, tangu bwana wa kwanza wa pili mpaka huo wa sita. Waringia mnako kuja kupata shawa za wanaume wengine kwenye magodoro kwenda. Makitanda kipi cha kuringia nacho? Kitanda kwenye kikucha nia falsa kuringia yote. Kila mwanamume akija kila kuja ondoka ambakia huo anaingia na kitanda kimjaa magologolo tele. Mwambie aoneshe kitanda kimjaa mairizi tele. Tena siogopi mtaji na kufungulia na skrini. Kitanda changu kile dada.
Maũndũ mamwe maritũ ndagĩka ya mũico
Inaweza kuwa
Ndeka rũrũ hau.
hicho hii dada.
wega ũgacoka rĩngĩ.
Kitanda hichi dada. Inaweza kuwa haujui anaogopa habari waogopa habari. Kitanda changu hichi dada.
No
Si hapo mnaweza pigana vibaya sana.
Kitanda hichi. Mwambie afungue skrini.
rĩu rĩ nĩwona rĩu maũndũ macio mothe yoka ndagaikare tondũ
Fungua skrini utuonyeshe kitanda chako. Fungua skrini dada utuonyeshe kitanda. Yaani tunachambana na ushahidi.
ndagaikare mũthuri wega kana mũtumia
Fungua skrini utuonyeshe kitanda.
Ũcio kwanja angĩmenya
Mwambie afungue skrini aoneshe kitanda mwenye kuringa na kitanda yeye ambaye ana mume ameoleka.
na angĩkorwo mũtumia ũyũ na
Mwenye kuoleka mwenye kitanda chako cha gorofani.
kĩndũ gĩothe gĩkonainie na maũndũ ma
ĩnĩ document.
Mwambie aoneshe, fungua skrini dada na kitanda chako kilojaa mairizi chini.
ĩĩ ciarutwo ciarutwo
Mimi nataka kitanda changu uliogopi.
ciarutwo kanene ciarutwo kanene ciarutwo kanene kana agũkũ
Kitanda hichi dada, na siko Kenya, niko Arabuni hapa. Sahau. Kitanda changu cha kwanza kwa wewe tangu kitanda kwako mwanamume
Eh,
Arutwo gũkũ
wa dada, kitanda hichi dada.
ciringi ciothe ciauma na kana ona
Unajisema mimi nalala kwenye 5 by 6, silali cha chuma dada eh. Na kuchamba uangalie dada eh. Fungua skrini dada malaya.
Kũhũna kũhũna
Mwenye kuolewa dada hichi kitanda.
ndawa
Godoro hili dada eh.
ndawa makũhũtĩte
Godoro hili sana huko. Sana huko. Na chini sijaweka sana karatasi. Sina irizi dada. Hii nataka haya fungua cha kwako dada kwenye mairizi chini.
tũkũnyua kamwe wete atia ũgwĩkĩte na ngui
Mwenye kumshika mwanamume dada. Mwambie afungue sija kama dondoo za mzungu sasa hivi.
ndĩrenda ngũthiĩte hau mbere mbere-inĩ ndoka ho bo I think ni 4th ama sijui ni lini kuna social media wakwa alikuwa na
Maana navalia marohani sasa hivi wa Mwambie afungue skrini atuonyeshe kitanda chake kilojaa machuruzi.
Nini ya malisoko? Kitanda cha
kulikuwa
Anaomba ufungue
nani?
na watu wengi.
chini.
Kitanda cha nani?
Fungua chini dada. Fungua chini dada.
Kitanda cha nani? Mwambie jikoni na kupeleka mpaka jikoni.
Fanya hivi dada, fanya hivi, fanya hivi.
Nakupeleka.
Mwambie
Nakupeleka. Napika wapi ya masoko?
mwambie afanye hivi, mwambie afanye hivi.
Friji yangu.
Mwambie afanye hivi.
Waona jiko langu hilo namaliza kupika. Umeona?
Akupa haujua alivyokuwa mshamba.
Namaliza nini? Kupika. Umenisikia?
Alivyokuwa mshamba akupa haujua.
Jiko langu jiko langu. Waniona? Napika wapi?
Akupa haujua alivyokuwa mshamba.
Twende. Kitanda changu kitanda changu.